Tena akaja akasema ya kwamba watu wakifa roho zao zinapaa zinapaa zinaenda mbinguni, na ndio unasikia watu wanatumia lugha kama ameenda, anakona Bwana, he is watching over us, anatuona, ako mbinguni na Yesu. Wacha niwaulize kusema ukweli na musinidanganye, muongee ukweli. Kesho nikiwaambia nimepigiwa simu na rais wa Tanzania au rais wa Tanzania amepigia mzee Odero, Odero na my PA, mtu na huyo mzee ni wa maana sana kwa maisha yangu, hamutaelewa ninyi. Apigie mzee Odero aseme sikia, au apigie mkurugenzi wangu hapa Philbert, pastor, tungeomba tafadhali Pastor Munene aje kesho, ningetaka nimsalimie na nije mtangaziwe. Pastor Munene ameulizwa na serikali aende asalimie, alafu atapelekwa bungeni asalimie wanabunge. Mtasema nini? Mtaanza kulia, mtaanza kulia. Oh, tunasikitika Pastor Munene anaenda bungeni ya Tanzania. Sasa hata unauza unalia nini? Ni vile huo ni ulie. Hata nitakuacha ukilia, tutaonana baadaye. Wacha nikanyage kwa rais. Kwenda kwa rais ulie. Sasa sikia. Ni nini kama kweli sisi tunaamini ya kwamba mtu akifa anaenda kwa Baba? Kwa nini unalia? Usikie mtu ameenda wapi? Aliitwa na nani? Na Baba, muumbaji wa mbingu na nchi. Unaenda wapi? Nimeitwa. Wapi? Kwa Baba. Naenda. Mtabaki mkilia kweli ati pastor wa kanisa hii aliitwa jana usiku saa 5 na Mungu Baba. Hata sisi tunajuanga haitani. Unataka niwaonyeshe kwa nini najua mnajua hivyo? Can I show you an example? Ni wangapi leo hii wangeomba ya kwamba Mungu, Pastor Munene akimaliza mahubiri haya saa 2 uniite saa 2:05 niite Baba. Inua mkono ili tujue unaenda saa 2. Angalia, angalieni, angalieni tu nyinyi wenyewe. Watu ambao ni wa Mungu wale wa angalia, hamutaki kwenda. Hamutaki kuniwacha hapa. Kwa sababu hivyo hata wale wanasema Mungu aliitana. Huyo mtu anasema Mungu aliita, enda muulize unataka akuite? Anasema wewe. Hakuna mtu anakubali, maana tunajua haitani na njia hiyo. Mungu haitani na njia, anaitana ukiwa hai, unaenda kulala ni kupumzika. Sasa hii serikali, hii kanisa ikafundisha watu, watu wakifa hawafi, hawafi. Maana ni mafundisho ya shetani katika bustani ya Edeni, aliwaambia mkila tunda hamtakufa. Mpaka leo tunaamini hivyo. Hakuna mtu anakufa anaenda mbinguni. Utajuaje njia ya kwenda mbinguni wakati umekufa? Na hata hapa kanisani unaonyeshwa. Mpaka saa hii nikwambia mahali nakaa uje ukae, utaniuliza nipatie address, hebu nipatie location, GPS. Ukiwa hai hujui. Ukifa ndio unajua kwenda mbinguni. Ulionyeshwa na nani? Na hata Yesu alisema hakuna anayejua njia, mimi ndiyo njia. So nitaenda kuwatengenezea makao, nikimaliza nitarudi niwapeleke, maana hamjui. Mimi ndio na ukienda si hata kushangaa umekuja hapa kufanya nini? Nimeona mimi nikujange. Si makao yako nani alikwambia imeisha? Nimekaa sana duniani.